Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Tukiendelea na kipindi chetu cha Aqalun Nas, mwenye akili zaidi wa watu. Ukitaka kumtambua mtu mwenye akili zaidi na mtu mwenye maono zaidi na mtu mwenye busara zaidi, ni lazima apambike na sifa mbili. Sifa ya kwanza, awe ni mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sifa ya pili ni mwenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukikamilisha Muislamu sifa hizi, basi wewe huitwa ni mtu mwenye akili zaidi wa watu. Kama tulivyoelezewa, aqalun nasi, mwenye akili zaidi wa watu, akhwafuhum lillahi, ni yule mchaji Mungu wao zaidi, wa atwa'ahum lillahi, na yule ambaye anamtii Mwenyezi Mungu zaidi. Kwa hivyo ukitaka kuwa wewe ni katika miongoni mwa watu ambao wenye akili zaidi, ni lazima ujipambe na sifa kama hizi. Ama kinyume chake, ukiwa hujipambi na sifa kama hizi, basi wewe tafutiwa jina lolote ambalo utapewa kinyume na akili. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.